Mheshimiwa Rais tayari ameshatoa heshima za mwisho na nadhani anaagana na familia ya Ruge Mutahaba na anaagana na Mbaki pale mdogo wake Ruge Mutahaba, Profesa Mutahaba baba mzazi, anaagana na mama Christina pia Mutahaba, mama mzazi wa Ruge Mutahaba, pamoja na wadogo zake Ruge wamekaa karibu na mama yao pale. Utaratibu, Mheshimiwa Waziri Mkuu pia atapita kutoa heshima zake za mwisho na viongozi wengine nadhani yuko pia, yes, Jakaya Mrisho Kikwete, rais wa awamu ya 4.
Mheshimiwa Rais mstaafu pamoja na Mama Salma Kikwete,
Wote hawa watafanya utaratibu huu mara tu baada ya rais kumaliza utaratibu huu.
mbunge,
Kuna video maalum ambayo inaelezea wasifu wa Ruge, utakuja kuiona pia tukipata nafasi baadaye kidogo. Lakini kwa sasa kama ndio kwanza umejiunga nasi, unaitazama TV yako kutokea viwanja vya Karimjee hapa Dar es Salaam, ambako tuko kwa ajili ya shughuli maalum ya kutoa heshima za mwisho kwa marehemu Ruge Mutahaba ambaye amefariki tarehe 26 mwezi wa pili mwaka huu.
Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Waheshimiwa mawaziri
Anakwenda kuzikwa kijijini kwao siku ya Jumatatu.
na manaibu waziri, tafadhali kuongoza na Dr. Harrison Mwakyembe, waziri ambaye amekuwa karibu na Ruge katika utendaji wa siku kwa siku katika sekta ya habari.
Bado rais anaagana na watu mbalimbali ambao wako ndani hapa. Aha, ya tayari pia kumbe rais wa awamu ya 4 Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete naye pia alishatoa heshima zake za mwisho, naye vile vile anaiaga familia na watu wa karibu waliokuwa karibu na familia.
Sekta ya habari.
Aha, ya tayari pia kumbe rais wa awamu ya 4 Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete naye pia alishatoa heshima zake za mwisho, naye vile vile anaiaga familia na watu wa karibu waliokuwa karibu na familia tayari kwa ajili ya kuondoka.
Katibu Mkuu.
Namuona Profesa Mahiga kama sikosei. Yes, Augustina Mahiga, waziri mwenye dhamana, Mheshimiwa Makamba kwa nyuma. Wote hawa wamekuja kwa ajili ya shughuli hii ya kumwaga rafiki yao, na hawa wote Harris wamefanya kazi kwa karibu sana na kia alizungumzia neno, kuna wakati familia ilikuwa kama inaona haimfai.